Yes, kutoka hapa Bmax Lounge Sinza Mori. Hii hapa ni Bongo 255 anniversary, yani leo tunasherehekea kufikisha miaka 3 toka kipindi cha Bongo 255 kuanzishwa pale Global Radio. Kwa hiyo katika kusherekea miaka hii mitatu tukaamua tuwasogeze pia wasanii mbalimbali ambao waliwahi kupita katika kipindi hicho na walikuwa wengine tayari ni wakubwa, lakini wengine ndio walikuwa wanaanza na walifanikiwa kutoboa na hadi leo tunawafahamu kwenye muziki. Eh bana, niko kwenye red carpet hapa. Mimi naitwa Blast ZA na hapa niko na my brother, namzungumzia Motra the Future, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye game ya rap, au sio eh? My brother.
Yeah, mambo ni aje?
Kama kaa.
Fresh sana.
Tuko hapa bana Bmax Lounge ambapo leo tunasherehekea miaka 3 ya Bongo 255. Ukiwa kama mmoja wa washikaji ambao wamepita pale, unajisikiaje?
Mimi nafurahi kwa sababu ni kitu kikubwa. Huu ni ukuaji. Sababu kuna vipindi vingine vingi inawezekana kwenye redio pia zingine viliwahi kuanzishwa na vikafa. Havikuweza kufikisha hata labda miezi 6, lakini kufikisha miaka 3 ni kitu kikubwa sana. Yeah man.
Ukiwa kama msanii, Bongo 255 imechangia chochote katika muziki wako?
Ujue sometimes unaweza usione kwa kuona, lakini sisi tunajua kwamba zinachangia vitu vingi, that's why sometimes unaweza ukatoa wimbo au ukawa na content ukaitwa, kwa sababu ni wanaendelea kutangaza na kuendelea kukutangaza usiku na mchana. Unapopiga nyimbo zako sometimes unakuwa hatusikii, hatuoni, lakini tunazisikia, yani tunasikia kwamba kuna mirejesho. Watu wanakuambia maana nilikusikia radio fulani, nilikusikia siku moja unaongea, unajua zile ni vitu vikubwa kwa sababu unazidi kututangaza kwa watu wetu. Kwa hiyo lazima imeplay part kubwa, najua. That's why nimekuja pia. Yeah man.
Hivi mara ya kwanza Motra anaingia pale Global Radio 255, alikuwa tayari ni star au alikuwa bado underground chini kabisa?
Mi the time naingia Global, niliingia wakati ikiwa pale nani Bamaga kipindi kile. Nilienda kwenye interview moja na dada mmoja anaitwa nani nimemsahau. Nilikutana naye, alinipigiaga nikaenda. Nilifanya naye interview hadi kwenye gazeti nafikiri. Nilikuwa najulikana tayari, lakini ni miaka mingi kidogo imepita. Yeah man. Lakini the second time nakuja kuingia Global ni wakati iko hapa Wanyama. Na nilikuwa tayari najulikana. Yeah man.
Sasa kumekuwepo na vipindi vingi ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri kwenye game, kwenye industry hii ya entertainment kiujumla. Kwa upande wako kipindi cha 255 wewe ulikuwa unakiona kwa jicho gani kwa upande wako?
Nakiona kwa jicho kubwa kwa sababu ujue watangazaji ambao wako pale ndani sana sana mtu kama Stewart, mimi nimemfahamu Stewart miaka mingi. Mimi Stewart kama watu wafahamu, mimi alikuwa ni mshikaji wangu toka tunachana toka wadogo. Crew yangu ya kwanza ambayo nilikuwa na rap nayo Arusha ilikuwa inaitwa Hard Boys. Kabla ya kuja kwenye Kings na Sua na kuja Dar na kupambana. Mtu ambaye nilikuwa naye kwenye crew yangu ya kwanza alikuwa anaitwa Stewart George. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa namuamini toka zamani. Ametangaza redio mingi namfahamu. Amepambana sana, amepanda na kushuka na industry za mambo ya medias na mambo ya utangazaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namuamini. Kwa hiyo nilipomuona tu pale nilijua sasa hichi kitu kitakuwa lazima kitafika sehemu. Yeah man.
Sasa nilitaka nikuulize hilo swali pia. Unajua tunafahamu Stewart, hata mimi nafahamu Stewart pia ana rap. We kama mshikaji wake toka mkiwa wadogo mnakuwa kipindi hicho, ilikuwaje Stewart akaacha kuwekeza sana kwa upande wa muziki wa kurap akaja kwenye kutangaza? Unaweza kuwa unafahamu labda.
Ni kwa mfano mimi na uwezo wa kuchora sana. Mimi nachora. Mimi watu wengi walikuwa wanajua kama nitakuja kuwa mchoraji tu mkubwa, yani hawakujua kama nitakuja kuwa msanii wa kuimba. Lakini sasa hivi mimi na rap, kila mtu anashangaa, naimba, kila mtu anashangaa, anaona jamaa kwa anachora, yani unajua zile. Mtu anaweza kuwa na vitu viwili lakini kitu kimoja kawa kina nguvu, yani kwamba akaona kwamba hii nguvu zinaelekea huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anakipenda, alijikuta anaweza kufanya. Kwa sababu Stewart George nakumbuka before hajasomea masuala ya utangazaji alikuwa ni mtangazaji tayari. Yani anapenda, ni kitu anakipenda. Ndo baadaye nafikiri akaja kusomea masuala ya utangazaji kwa experience yangu mimi ninavyomjua Stewart. Kwa hiyo ni kitu alikuwa anakipenda. Kwa hiyo haikunishangaza mimi kuona kwamba amekuwa mtangazaji, kwa hiyo ni kitu anakipenda. Yeah man.
Sasa tuje kwenye muziki, tunaona muziki kwa sasa unaenda spidi sana, watu wanaachia album na issue kama hizo. Kwa upande wa Motra the Future, yamejipangaje kwa mwaka ambao unakuja huu kwenda kumaliza mwaka huu?
Bana mimi nimejipanga. Mimi mwaka huu nilisema nitaachia nyimbo zaidi ya 10. Naenda kumalizia nyimbo ya 12, kwa sababu nimetoa nyimbo na Dayo juzi hapa. Una siku ya pili, unaitwa Juu Chini. Exclusive nakupa, inaachia wimbo mwingine na Dayo tarehe 1. Tarehe 31 ile usiku saa 6 anaachia wimbo mwingine na Dayo. Kwa hiyo Nilisema huu mwaka lazima niachie nyimbo 10 au kuendelea. Nimeachia nyimbo 12 kwa sababu EP ilikuwa na nyimbo 7, nimeachia Weupe, nimeachia Hautaki, nimeachia remix ya Mario Miamori ile, nimeachia Chips, nimeachia Two Step na Young Dee. Kwa hiyo nimeachia nyimbo nyingi sana huu mwaka. Sasa mwakani nataka niachie album, nataka niachie EP, nataka niachie nyimbo individual. Kwa hiyo watu wategemee tu mambo makubwa kutoka Motra. Yaani nimejipanga kivilivyo. Yeah man.
Tegemee album itatupeleka international zaidi.
Bro, mimi yani usinitegemee kwenye kitu yote. Mimi nitegemee kama niko pote. Yani unaweza kukutana international, kukutana na local, unaweza kukutana na singeli, unaweza kukutana na kitu yote kwa sababu mimi ni msanii.
Okay.
Anything can happen. Yeah man.
Big time sana mzee.
Big time my man. Oi.
Yes, on to the next one kutokea hapa Bmax Lounge Sinza Mori katika kuadhimisha miaka 3 ya Bongo 255. Kwa hiyo niko na mrembo mwingine ambaye ameingia hapa, nimetoka kupiga story na Motra the Future, namzungumzia Nari Princess. Bana, amependeza sana. Hebu mtazame kwanza. Nari, unapendeza sana. Siri nini?
I'm a fashion designer. Kwa hiyo kupendeza ni moja kazi ya kazi yangu. Nikitaka mtu aje atengeneze nguo kwangu, inabidi muonyeshe kwamba anaweza kufanya. As you can see hapa nimetoka kwenye Swahili Fashion Week ambayo pia na mimi kesho nita showcase mavazi yangu. Kwa hiyo ni moja ya kazi yangu kupendeza.
Hongera sana.
Asante.
Vipi kuhusiana na gharama?
Gharama sio kubwa sana sababu fundi mimi mwenyewe najua vitambaa ni bei gani na nini. Kwa hiyo siwezi kusema nina gharama kubwa. Hata mimi mwenyewe sijapendeza kwa gharama kubwa. Haifiki milioni 10.
Sawa sawa. Kweli? Unaweza kafika
Haifiki milioni 10.
milioni 9, milioni 8.
Hapo range hiyo.
Sawa sawa. Leo tuko katika kuadhimisha miaka 3 ya Bongo 255. Kwa upande wako Bongo 255 ina mchango gani katika maisha yako ya kimuziki?
Naweza kusema ina mchango mkubwa sana. Nikizungumzia Bongo 255, lakini pia nikizungumzia Global kwa ujumla. Global ni radio au TV ambayo imenisupport sana. Nakumbuka hata kwenye uzinduzi wa EP yangu ni media ya kwanza kufika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo moja kati ya media ambazo zimenisupport sana ni Global, lakini Bongo 255 hakuna ngoma niliyoitoa mimi sija kwenye kipindi. Kwa kila ngoma nikitoa lazima niitwe kwenye kipindi. Nitapigiwa simu au nitapiga simu moja tu nitaambiwa wewe bwana kesho mwanangu. Yaani hamna muda wa kuambia na sijui nini, hamna. Yaani ni kipindi ambacho naweza kusema kwa namna moja ama nyingine kina mchango mkubwa sana kwenye tasnia yangu.
Okay.
Yeah.
Hii ilikuwa toka unaanza muziki au tayari ambapo ulikuwa umeshakuwa mkubwa?
Toka naanza naweza kusema. Toka naanza, yes. Toka naanza na actually mwaka wa kwanza nilikuwa moja kati ya waalikwa, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Nakumbuka zote zilipofanyika. Ya kwanza ilifanyikia ofisini pale, ya pili ilifanyikia Mbezi, ya tatu ndio hii hapa nipo. Kwa hiyo unaona miaka yote mitatu niko kwenye game, nipo na Global.
Okay, sasa na sisi tunathamini pia mchango wako katika hili.
Yeah.
Tuje kwa upande wa muziki wako sasa. Tumeona watu wako na spidi sana kwenye muziki kwa sasa, wanaachia maalbum na nini, umeona lakini pia kuna wengine wanaenda kumaliza mwaka kwa spidi kali. Vipi kwa upande wako kumalizia mwaka lakini pia mwaka ambao unafuata?
Okay, naweza kusema kwa mimi kumalizia mwaka au mwezi wa 11 wa 10 huu niliachia ngoma ambayo inaitwa Acha, nimefanya na msanii kutoka Arusha, nilienda kufanyia launch Arusha and everything. Lakini pia nikisema hapa mwishoni mwa mwaka kama unavyoona, mimi siwezi kushindana na Mbosso. Siwezi kushindana na Jux. Sina nguvu ya kushindana na Rosary Goddess. Sina. Kwa mimi nikisema sasa hivi nitoe ngoma yangu, nitoe kazi yangu sasa hivi, kama ni investment nimefanya nitapoteza hela nyingi sana. Na nikisema kama nataka kushindana nao sasa hivi, ni niweke hela nyingi zaidi ya walioweka wao kwenye kupush kazi zao. Kwa hiyo siwezi kushindana nao kwenye huu tuseme huu uviko mpya wa kuachia ngoma kwa wasanii wakubwa. Na sio wote, kuna wasanii wengine wakubwa wengi sana wanaachia ngoma mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kama nikiachia ngoma, nitaachia mimi kwa uwezo wangu na wasanii, naamini na level ya mashabiki zangu watakao ni support. Nina nguvu lakini sina nguvu ya kushindana na wasanii wakubwa ambao wanaachia ngoma kubwa sana mwisho wa mwaka. Yes, kwa hiyo Kwa hiyo hata kama ni kuachia ngoma, mimi mwenyewe naweza kusema okay, invest yangu ya mwisho wa mwaka ikoje? Na uwezo wa kushindana na wasanii sina, na chill. Na ivutia muda. Januari wakiwa nao wanaendelea kupush ngoma zao zimeshasikilizwa mwisho wa mwaka, naweza nikarudi upya. Lakini kibiashara zaidi naweza kusema kwa mimi sio wakati mzuri wa kuachia ngoma, itapotea.
Yeah.
Sasa mimi nafahamu Nally tayari ni msanii mkubwa wa kike ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Hawa wakina Zuchu, wakina Nandy, huoni kama ndio time ya kucompete nao au labda ni vitu gani ambavyo unaona bado hujavifikia kwao ili kuweza kucompete nao?
Siwezi kusema niko kwenye competition kwa sababu kila mtu yuko kwenye level yake ya mziki, lakini pia kila mtu anafanya mziki na mashabiki wake na aina ya mziki wake. Wote tunaweza tukasema tunafanya bongo flava, lakini kila mtu ana tune ambayo kuna mshabiki anataka kuisikia. Kwa hiyo nikizungumzia mimi kama mimi mziki wangu, ndio maana nikasema kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu hujamsikia Nandy akiachia ngoma sasa hivi. Labda hata kama akiachia, lakini pia yeye akiachia ana ile nguvu ya kusema kwamba ana mashabiki zake milioni 2, milioni 3 ambao lazima watasikiliza ile ngoma. Yes, na mimi pia nina mashabiki zangu 200,000, 300,000. Unanielewa ukipiga hesabu hizo ambao wanaweza wakasikiliza ngoma zangu na wakazielewa. Kwa hiyo siwezi kujiweka kwenye competition na msanii. Naweza kujiweka kwenye kusema kila msanii ana level yake. Lakini pia mwisho wa mwaka huu nimefocus sana kwenye fashion. That's why nashiriki kwenye jukwaa kubwa sana na nimekuwa nominated kwenye tuzo kubwa sana hapa Tanzania. Yes, kwa hiyo huenda fashion ikaniweka kwenye level nzuri zaidi mwisho wa mwaka na kuwa sijakosa kote kote, unanielewa? Sijaachia ngoma lakini bado nipo kwenye tasnia. Yes.
Sasa tunategemea mwaka wa mafanikio mwaka 2023 kwa upande wako.
Asante sana.
Okay, sawa, karibu ndani.
Asante.
Haya. Yes, bado tuko hapa Bmax Lounge katika kipindi hiki ambacho kinafanyika pale Global Radio kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na host ni Stewart George pamoja na washikaji wengine humo ndani, lakini pia utanikuta mimi pale mara kwa mara huwa anatokea katika kipindi hicho. Kwa hiyo leo tuko hapa Bmax Lounge kusherekea miaka 3 ya kipindi hicho, na tumealika wasanii kibao, tuko nao hapa tunapiga naye story, na mwingine niliye naye hapa ni my brother ambaye anajulikana kama Mtafya. Mtafya, kama karibu sana hapa hivi.
Eh bwana, kama kama. Eh bwana, shukrani sana, nashukuru.
Hiyo bana, hii ni miaka 3 katika kusherekea kipindi cha Bongo 255 pale Global Radio.
Yeah.
Ukiwa kama msanii, ni mchango gani mkubwa ambao unaufahamu kipindi hiki kimekusaidia?
Kwanza kabisa naweza nikasema hongereni pia kwa hili jambo. Sio jambo dogo aise. Miaka 3 na mmefanya vizuri. Of course Global ni sehemu mama kwetu. Hasa kwangu mimi naweza nikajizungumzia mimi kwamba Global imekuwa ni sehemu ambao nategemea sana support kubwa sana kutoka Global. So ni watu ambao wana support sana na ni watu ambao mmekuwa mkitushika sana mikono. Mmetufikisha sehemu fulani na mmetusogeza sehemu. Wewe na nyinyi msijue, lakini sisi tunatambua mchango wenu. So kikubwa ni kwamba naweza nikasema hongereni sana kwa hilo. Yeah.
Sasa hivi Mtafya, wakati unaingia pale ulikuwa tayari upo katika spotlight kubwa au ulikuwa bado bado kabisa?
Nilikuwa bado bado kidogo.
Bado bado hajitafuta.
Yeah.
Sasa hivi tunaona game iko speed sana. Mtafya, tuoni ngoma kibao na nini ambazo zinakuwa hiti vipi?
Nadhani ilikuwa ni mipango tu ya na ratiba za management. Unajua unapofanya kazi kwenye kampuni kama, maana Free Nation ni kampuni. So ile ni kampuni kubwa, ina mipango mingi na mambo mengi pia ya kufanya. So kuna muda ambao unatakiwa kwamba sasa hivi Mtafya tunamwekea muda. Nadhani huu sasa hivi ndio muda wangu wa kufanya back to back. So nimeanza sasa hivi na hii fashion, nimeachia juzi kushinda jana video yangu ya fashion. So naona maendeleo ni mazuri na mapokezi ni makubwa. So kubwa ninachokiomba watu wanipe macho sana, waniangalie na wanisikie sana. Na, yeah.
Sasa kuna watu ambao wanakuwa wanasema kwamba Mtafya tumuoni sana na Nay wa Mitego, labda ameshajitoa katika lebo ile. Hebu mwambie bana.
Bado sijatoka Free Nation.
Okay.
Yeah, kutaka kujua ile, angalia hata kwenye video yangu ya fashion kuna logo ya Free Nation iko pale. Alafu kingine ni kwamba fashion na remix. Remix yake nimefanya na Nay wa Mitego pia. Naachia nafikiri next week itakuwa imeachia.
Okay.
Yeah.
Vipi kwa upande wa lebo, hazitubani kama tunavyosikia upande wengine huko?
Kuna mambo mengine sio ya kuzungumza sana, lakini ni mambo ya kampuni ya manager anaweza kaongelea, sema leo sijatembea na manager. Manager amebaki, so kuna vitu vingine anaweza kaviongelea hivyo.
Lakini yapo yapo.
Kikubwa tu naomba watu wanipe sikio. Watu waniangalie kwa umakini. Kwa sasa hivi nimeanza back to back. Nimeanza na fashion hiyo hapo video. Nenda YouTube andika Mtafya_TZ unakuta video yangu mpya kabisa inaitwa fashion na inaenda vizuri. So kikubwa naombeni support yenu wa Tanzania. Tuna vitu vingi vikubwa vinakuja. Yeah.
Shukrani sana mzee.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.
Yeah. Bado tuko Bmax Lounge katika kusherehekea miaka mitatu kabisa hii ya kipindi cha Bongo 255. Niko na washikaji zangu wawili hapa. Huenda mimi nikawa nawafahamu lakini wewe huwafahamu bana. Watajitambulisha majina yao hapa na tutapiga nao story mbili tatu kama kawa mzee wangu.
Mambo vipi?
Kizazi sana. Wewe unaenda kama nani?
Bwana, mimi naitwa SMG Sampamba Music, mwakilishi wa SMG Family.
Yeah. Okay.
Mimi ni producer wake wa Stamina. Nimefanya albamu ya Stamina Paradiso, mixing na mastering nyimbo zote. Nimefanya EP ya Stamina inaitwa Love Bite Series, nyimbo zote.
Yeah. Yeah.
Nimefanya EP ya Best Naso mawe yote 9 hewani.
Yeah, mimi nakujua vizuri. Iko ni faida ya wale ambao hawakufahamu, si ndio eh? Blaza unaenda kama nani mzee wangu?
Bwana, mimi naitwa Mkwawa. Yeah, mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava na nimeshafanya nyimbo nyingi na nyimbo za kushirikiana ambazo zimeshafanya vizuri. Nimefanya Future Wife ya kwenye Love Bite series, nimefanya na nyimbo nyingine nyingi nyingi, yes. Hivyo tu. Yeah.
Bana, leo tuko katika kusherehekea hapa miaka mitatu ya Bongo 255. Mkiwa kama washikaji ambao mmewahi kupita pale, Bongo 255 ina mchango gani kwa upande wenu?
Kiukweli ni platform ambayo inasaidia watu wengi sana, haibagui, inainua. Kama leo umeona hapa ndani waimbaji tofauti tofauti wote wamefanya performance. Hii ni platform ambayo mimi nimekaa hapa nje, kuna mtu amekuja kuniomba, maskini ya Mungu, kaomba bwana, naomba ni perform ndani, kasema umejiandikisha. Kwa hiyo kiukweli inasaidia sana wasanii chipukizi, na sisi tumekuja hapa kusupport na kuonesha sisi ni familia moja. Yes.
Hivi bro, kwa upande wako?
Mimi naheshimu kwanza Global, na waheshimu sana kwa sababu ni media ambayo ina support sana. Unajua, mimi mara ya kwanza nafika pale nilikuwa comfortable, yani ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini nilijisikia kama niko nyumbani kwa sababu ni media kubwa, ni media ambayo inatizamwa na watu wengi. Unapoona wanafikisha miaka mitatu, unaona wana celebrate miaka mitatu, lakini tutakuja siku moja hapa hapa tuta celebrate hata miaka 30 ya kuwaokoa vijana wengi. Kwa hiyo mimi naona ni platform kubwa na ndio maana niko hapa, unanielewa? Na sio tu niko hapa, nafurahi kuwa hapa kwa sababu niko katikati ya historia ya 255. Hicho kwangu ni kitu kikubwa sana sana, na naheshimu, naipenda sana Global, ndio maana niko hapa kwa sababu ni moja ya platform ambazo zinatusaidia sisi wanamuziki kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
Sasa mimi nawashukuru sana wazee.
Bwana, respect sana.
Big time sana.
God bless you bro.
Yes, bana, kutoka hapa Bmax Lounge ikiwa ni Desemba 2, leo tunasherehekea miaka mitatu ya Bongo 255 na hapa niko na washikaji ambao wamehusika vizuri kabisa kupita pale na anaiwakilisha vizuri game ya rap bana. Namzungumzia Rasco Sembo, au sio? Kama kawa mzee wangu.
Yeah, shwari.
Bana, tuko hapa leo bana, miaka mitatu ya Bongo 255. Ukiwa kama mshikaji ambaye umepita hapo, ni unakumbuka nini au ni mchango gani ambao umeupata kutoka kwenye kipindi hicho?
Kwanza nashukuru kwa support ambayo waga naipata kutoka Bongo 255 Global Radio, lakini pia niwashukuru mashabiki zangu, nishukuru media, lakini pia nishukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport Rasco na niweze kuipongeza kwa sababu najua sio kitu kidogo, unaelewa, kwenye industry, kwa sababu unakuta ni sehemu ya vijana, ni sehemu ya wasanii, ni sehemu ambayo mashabiki wanaenjoy kupata burudani ya kila aina. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kama msanii kama Rasco Sembo naomba kuishukuru Global Radio, lakini pia niwashukuru mashabiki na waendelee kuifuatilia Global Radio kwa sababu ni sehemu ya vijana na ni sehemu ambayo sisi tunapata fursa kuweza kuonekana katika ukubwa na kuendelea kufanya mziki wetu kuwa mkubwa kupitia Global Radio 255.
Okay.
Yeah.
Sasa Rasco Sembo tayari yupo kwenye spotlight na anafanya vizuri. Kuna ngoma yetu ile ambayo tulitoa ikawa hiti sana ikaenda. Vipi mipango kwa sasa? Rasco Sembo amefikia wapi na anakoenda ni wapi?
Nashukuru kwa sababu Rasco anapoenda kwanza na mpaka hapa nilipofika niseme ni kitu kikubwa kwa sababu hatua tuliokuwepo toka mwanzo mpaka hii hatua tuliopo sasa hivi sio hatua ndogo, ni hatua kubwa kwangu, lakini namshukuru Mungu. Lakini kingine kama unavyojua kila hatua au kila mguu unapopiga hatua basi waga kuna changamoto ambazo zinatokea. Kwa hiyo naweza nikasema ni changamoto ambazo tunakutana nazo na tunaendelea kuzimudu na tunaendelea kupambana kwa sababu tushajisacrifice na nishaamua kwamba hii ndo kazi yangu, haya ndo maisha yangu. Kwa hiyo lazima niweze kutengeneza Njia ambazo ni zaidi ya hizi ambazo niko nazo, ili mziki wangu uweze kuwa mkubwa, niweze kupata watu aina tofauti tofauti. Nashukuru sasa hivi mziki wangu unapenya hata Kenya, Uganda. Kwa hiyo mipango ni mingi, maandalizi ni mengi, album zinakuja, EP zinakuja, mpaka hapa tulipofika ni kitu kikubwa, yeah.
Okay, sawa. Tutegemee kumaliza mwaka vizuri, yani kwa ngoma, au tutegemee kuanza mwaka 2023 kwa spidi kali?
Nafikiri sasa hivi nimetoa wimbo wangu ambao nimefunga nao mwaka unaitwa Sio Sawa. Nafikiri ndo wimbo wangu ambao ni wa mwisho kuachia, lakini pia mwakani pia nitafungua na ngoma nyingine, kwa sababu mziki ndo kazi yangu, ndo maisha yangu. Kila siku na rekodi, niko studio. Kwa hiyo watu wategemee mziki mzuri na wategemee vitu vizuri, kwa sababu mwaka tunaumaliza vizuri, lakini pia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu tutauanza vizuri pia.
Big time mzee wangu.
Nashukuru.
Yo, kutoka hapa Bmax Lounge Sinza Mori. E bana, kama nilivyokujuza, hii hapa ni miaka 3 ya Bongo 255 na leo tunasherekea hapa, na moja kati ya wadada ambao wametokea hapa ni dada yangu ambaye anajulikana kama Naomi J. Ametoka kuperform pale, naona energy ni kubwa. Mambo vipi?
Poa, inakuaje?
Kama kaa.
Yeah.
Energy ilikuwaje pale kwenye stage?
Yeah, ilikuwa poa, nimefanya poa, yeah. Thanks to God, nimeenjoy, najua watu wameenjoy, yeah.
Wameluka sana pale.
Kiasi chake, so unajua watu wana vibe la mpira, wana enjoy, lakini unajua kufanya mziki show nzuri sio lazima watu waruke. Watu wanaweza wakakaa lakini wakawa wamesikiliza na wameenjoy.
Okay.
Yeah.
Lakini nimeona balaa lako pale pia, we noma sana kwenye performance.
Yeah. Music is my life, mziki kazi yangu, so lazima nifanye vizuri.
Okay.
Yeah.
Sasa leo tunaadhimisha miaka 3 ya Bongo 255 pale Global Radio. Ina mchango gani kwako kipindi hiki? Kina mchango gani kwako haswa?
Okay, kwanza Bongo 255 ni platform ambayo mimi kwangu mimi ina faida kwa sababu juzi wiki iliyopita nadhani nilikuwa pale kuintroduce nyimbo yangu mpya, nilikuwa pale na najua bado naendelea kuwepo, na ni platform nzuri kwa sababu ina support upcoming vijana ambao bado wanajitafuta kama mimi, so it's a good idea, ni kitu kizuri, that's why niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sasa Naomi J sasa hivi yupo kwenye muziki na anafanya vizuri. So far kwa sasa amefikia wapi katika muziki wake na anajiona kwenda wapi?
Anyway, mimi kama mimi kwanza tarehe 28 mwezi wa 12 natoa EP yangu. Nadhani tutakuja kuwaalika pia na tutakuja pia pale tena Bongo 255, lakini tarehe 28 nitakuwa na EP yangu. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki kamili ambaye nimekamilika na nimekuja, nipo na nitaendelea kuwepo. Huu muziki wangu na lazima unilipe na lazima unipe maisha muziki huu. Music is my life, so na enjoy kuwa ndani ya muziki.
Okay. Ni msanii gani kwa sasa ambaye unamtazama kama role model au hayupo kabisa?
Yeah. Kwanza role model wa maisha yangu na muziki wangu ni mimi mwenyewe, kwa sababu hustle ring nazozipitia sitaki kwenda kujifunza kwa mtu mwingine.
Okay.
Kwa watu wengine ambao nawaangalia, of course wako wengi sana wanaofanya vizuri, alafu kwa wadada, unajua wadada tuko wachache Bongo, wako wengi wanafanya vizuri na appreciate, unajua, lakini mimi role model wangu mimi ni Shenseea.
Shenseea.
Yeah.
Okay. Wa mbele huko.
Yeah, Shenseea role model wangu mimi, lakini wasichana wote wa Bongo wanafanya vizuri na appreciate. Yeah.
Unawaambiaje sasa katika ujio wako wa speed ambao wapo wanasumbua kwa sasa?
Nimekuja, nimefika, nipo, nitaendelea kuwepo, wanipokee, wasipate tabu na mimi, wanipokee kwa sababu mziki sio vita.
Okay.
Unajua mziki ni maisha. Kwa hiyo ili tuenjoy mziki mzuri lazima tupendane, kwa hiyo wanipokee na mimi nakuja. Unajua game bado inahitaji wanawake wengi na mimi ni mmoja wa wanawake ambao nishaingia. Mimi tayari nipo.
Okay.
Yeah.
Nakuona
I mean, yeah. So unaniona mwenyewe au?
umejaa.
Yeah, nimejaa au una wasiwasi na mimi?
Mna sina wasiwasi. Nakubali bana.
Yeah.
Ndio. Nafikiri tumemaliza. Huna chochote cha kumalizia?
Oh no, kingine tu labda ungejauliza muonekano wangu umekuwaje, leo ulizi.
Muonekano uko vizuri, naona umetupia unyama mwingi.
Kiatu Davis Sportwear, nguo Feti Tattoo, nywele Mama K.
Okay.
Nimetoka J Kennedy Entertainment ndio imenifanya kuwepo hapa. Thank you so much Global, and I appreciate.
Okay.
Thank you so much.
Shukrani pia.
Yeah, asanteni.
Sawa sawa. Eh bana, bado tuko hapa Bmax Lounge. Huyu alikuwa ni Naomi J. Tunaendelea kupiga mastori mingi. Yeah, kutoka Bmax Lounge bado tuko hapa. Bongo 255 imefikisha miaka 3, leo tunasherekea hapa.
Pamoja na washikaji na wasanii wote ambao wamewahi kupita pale Bongo 255 Global Radio, na hapa niko na mwanangu ambaye atajitambulisha jina lake bana, yeye anaenda kama nani, lakini pia tutazungumza michongo mingine mingi. Eh bana, mzee wangu, kama kaa fresh.
Mbea mzee baba. Kama kawaida wakati vipi? Fresh kabisa ndugu yangu.
Yeah, wewe unaenda kama nani?
Bwana Luanda anajulikana kama Luanda, ya ni msanii wa kizazi kipya. Ya naweza kusema ni msanii wa Afrofusion. Nikisema Afrofusion sitakuwa umenielewa hapo. Nikisema Afrofusion sitakuwa umenielewa.
Yeah, hapo nimekuelewa.
Naam.
Sawa sawa. Bongo 255 leo tunasherehekea hapa miaka mitatu, si ndio? Ina mchango gani hasa katika maisha yako ya muziki?
Bwana, ina mchango mkubwa kwa sababu imekuwa ni moja kati ya platform ambayo inainua vijana au nasema wanamuziki ama wafanyabiashara wa muziki wageni ama wapya katika soko la muziki. Kwa mchango wao ni mkubwa kwa sababu inatugea nafasi kwanza kuonekana kwa kiwango ambacho tulichokuwa nacho.
Okay. Kwenye muziki unasimama peke yako au upo na management?
Bana, naweza kusema niko management lakini ni ndugu tu. Naweza kusema nasimama mwenyewe lakini siwezi kuwatenga, kwa ni part of my management.
Uko na gang gang?
Gang gang tu. Yeah.
Sasa muziki kwa sasa tunaona uko speed sana, watu wanachia magoma, watu wanahitaji kwenda international. Vipi kwa upande wako umejipangaje katika mikiki mikiki hii ya game?
Mipango bado iko vizuri, mipango iko vizuri na naimani kuna kazi ambazo ziko nyingi hazikutoka na za utofauti naweza nikasema kujaribu kuweza kufanikisha ama kupitisha bidhaa yangu katika soko la kimataifa na kitaifa pia.
Okay.
Yeah.
Nitaka nikuulize swali hilo hilo kwa sababu sasa hivi tunaona muziki wetu unakwama kutokana labda na uimbaji, wanasema hivyo, au kutokana na lugha ya Kiingereza. Kwa upande wako umejipangaje kuanzia kwenye uimbaji hadi kwenye lugha?
Bwana, panga swala lugha niko vizuri. Yaani sio swala la kugusagusa au namna gani vipi. Lugha niko vizuri lakini pia hata upande wa uimbaji niko vizuri, yani kwamba mimi aina yoyote ya muziki isipokuwa maybe taarabu labda ndio siwezi kufanya, lakini aina yoyote ya muziki mimi naweza nikafanya kwa sababu ni mwanamuziki ambaye naweza kaimba live, naweza nikaimba playback hivyo.
Hadi trap zile rap tunapiga.
Mzee hadi trap inaweza kadondoka vizuri tu.
Okay.
Kabisa.
Wewe umejiclassify kwa upande gani, kwa rap au kuimba kawaida?
Mimi ni kuimba kawaida. Yeah, ni kuimba kawaida.
Sasa
Trap naweza nikafanya lakini nimebase sana kwenye kuimba.
au ndo hailipi?
Ya, lakini pia unajaribu kuangalia wateja wapo katika upande gani. So ukiangalia trap, yeah, of course yes, wateja wapo lakini halina nguvu sana. Na imani kwamba huku tuliko sisi ndo kuna watu wengi zaidi kwa sababu watu wanahitaji kusikia melody nzuri, wanahitaji kusikia muziki mzuri wa hisia na nini, so vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Big time sana mzee wangu.
Bwana, mimi nashukuru sana. Pamoja sana.
Yes, on to the next one. Niko na my brother hapa nazungumzia DJ Super, moja kati ya ma DJ wakali sana ambao wanasumbua kwenye kiwanda cha burudani, na yeye amehusika vizuri kabisa kwenye miaka mitatu ya Bongo 255. Tunapiga naye story mbili tatu kama kama.
Yo bana, unyama mwingi sana. Kama hivi tuko tushafika eneo la tukio nini, miaka mitatu ya Bongo 255. Nachotaka kuambia ni kwamba muda bado ajisogeze. E bana, nikizungumzia muda, Chizi kama Chizi, DJ Super, tuko Bmax. Waambieni wakuje. Mimi naamini leo kinafanyika kitu kikubwa sana. Global Radio, radio kubwa sana. Global TV ni familia, tumefanya kazi muda mrefu, tumekuja kuisupport tena. Mimi naamini kitakachofanyika hapa itakuwa ni historia. Yaani lazima Dar es Salaam itasimama. Yaani naamini kitakachokwenda kufanyika ni kitu kikubwa sana. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo waambieni wasogee, tuko Bmax Lounge hapa Sinza Mall. Na hisi kitawaka sana. Yaani kitawaka kile mbaya, yani mimi naamini hivyo yani.
Bana, DJ Super yuko na vibe sana. Nilitegemea nitamkuta kwenye mitambo, mbona ndo kama anajongea jongea.
Yaani ukicheki kwanza kuanzia chini hadi juu tumeng'ana nini, baadaye ndani tunaenda kuumiza. Waambieni waje. Yaani mimi naamini leo hamna kuondoka, ni kupanda juu ya meza. Sasa hivi oya, nikicheki time yangu ni kama sasa fulani hivi. Kwa hiyo naamini mpaka mida ya saa 8 hivi humu ndani watu watakuwa wamechanganyikiwa. Yaani tunabwaga nguo tunapanda mpaka juu ya bati. Naamini kitakachokwenda kutokea leo ni laana tupu kabisa maniga. Leo ni laana. Yaani ni kupanda juu ya meza. Bmax kama Bmax, waambiwe asogeze Bongo 255 miaka mitatu. Unajua mimi nimefanya kazi Global. Nifanya kazi miaka miwili. 2019 pale nafunguliwa, nimepiga mpaka 2020 nika sign out yote maisha, lakini Global ni familia yangu. Kwa hiyo nimekuja kuwa support. Kitakacho kwenda kutokea, nasemaje? Oya, ni kupanda juu ya meza, yani lazima kiwake ile mbaya, yani mbaya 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 mbaya. Niamini mimi kabisa yani.
Ma DJ wako wengi sana Bongo na wanafanya vizuri, wapo washikaji wengi sana.
DJ Super ana unyama gani wa kitofauti ambao wengine anawakalisha kabisa?
Unajua hapo tunaingia kwenye swala la mziki. Swala la mziki kuna kitu kinaitwa experience. Experience yangu mimi nimeanza mziki muda mrefu sana, mpaka sasa hivi niko hapa 2007. So leo mwanangu. Nimetoroka zangu shule, unajua tumeanza kupiga kipindi hicho hamna mapiano hamna nini. Ila DJs wengi siwasemi vibaya, tunasema kujenga. Tasnia yetu ya mziki sasa hivi imekuwa tunaingiliwa ingiliwa tu. Yaani ma DJs wengi wamekariri wakigusa piano si oya lagaligila ngoma si yataniua, basi amekuwa DJ. Lakini mimi naamini naweza nikasimama kwenye mashine nisiguse piano hata moja na watu wakasimama. Yaani kuna ngoma nyingi za kugusa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ma DJ wapo wanafanya vizuri, ila mimi nikisimama kwenye mashine utajua tu ni mimi. Yaani waga na vibe. Wewe usicheze ucheze, ila mimi nikishasimama kwenye mashine lazima kwanza nivue shati cha kwanza, nikupanda kwenye machuma chuma chuma wote wanapandaga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba leo kinakwenda kuwaka. Yaani leo ni laana mbaya ile mbovu. Yaani kinawaka sana. Yeah.
Bana, big time mwanangu.
Yeah, nashukuru sana mwanangu. Ambia wasogee chizi kama chizi, tuko Sinza Mall miaka mitatu ya Bongo 255 na mimi kitakwenda kuwaka sana. Waambie wakuje wapande juu ya meza. Nasemaje? Wala mwanangu, fresh.
Poa poa. Bana, huyu alikuwa ni DJ Super. Tumepiga naye story mbili tatu kutokea hapa Bmax Lounge. Mimi ni Brands TZ ambaye nakuletea matangazo haya live kabisa, ambapo nimepiga story na washikaji wengi sana ambao tayari wameshafika hapa, na hakikisha naendelea kukuletea kila kitu ambacho kinahusiana na hapa. Na kwa sasa kuna washikaji wengine ambao wanajiongea hapa, si ndio? Kwa unaenda sehemu lazima uwe na mwenyeji bana, na leo sisi tumekujuza tuko hapa Bmax Lounge hapa Sinza Mori, kwa hiyo lazima tuwepo na uongozi mzima, lakini pia management ambayo inahusika na Bmax Lounge hapa Sinza Mori. Kwa hiyo hapa niko na meneja, napiga naye story mbili tatu. Bana, kama
Kama kawa inakuwaje?
kizazi sana.
Fresh.
Tuko hapa bana kwenye miaka mitatu ya Bongo 255. Bmax Lounge imetusponsor na tunawashukuru sana. Kwa upande wako una chochote cha kuongelea kuhusiana na swala hili?
Mimi sina cha kuongea sana zaidi ya kuwakaribisha tu, karibuni kiwanja chetu. Karibuni sana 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 sana.
Okay. Sasa Bmax ni moja kati ya lounge ambazo zinafanya vizuri hapa Sinza Mori, lakini pia ushindani umekuwepo mkubwa sana. Vitu gani vya tofauti ambavyo mteja au mtu yoyote akija hapa anavipata sehemu nyingine aweze kuvipata?
Bmax tuna vitu vya tofauti vingi kihusiana, tuna taa, tuna screen kubwa ile. Yaani vingi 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 na vingi na vingi na vingi na vingi.
Okay.
Na kila siku tunazidi kubadilisha vitu.
Sawa sawa. Changamoto gani kubwa ambayo mnaipitia sana?
Hamna changamoto yoyote.
Okay.
Labda ya changamoto ya majirani tu, baa zimekuwa nyingi sana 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 sana.
Yeah. Mnawakimbiza lakini.
Tunakimbiza inshallah.
Si ndio? Big time mzee wangu.
Poa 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 poa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.